Rasmi ya kanisa letu la FPCT ambao tuliidhinishwa tuweze kuanzisha na kuendeleza mchakato wa marekebisho ya katiba ya kanisa letu, ambao katiba hii iliundwa mwaka 2001 ikapitishwa serikalini wakati ambapo kanisa la FPCT lilisajiliwa kama FPCT. Historia ya kanisa letu inafahamika, na sasa tulifikiri wakati umefika tuweze kupanga maendeleo yetu, na vikao halali vya kanisa miaka na miaka vimekuwa vikizungumza na kujitathmini na kuona maeneo ambapo twaweza kujibadilisha, twaweza kujiweka vizuri kimkakati, kiutendaji, kimfumo, kimaongozi, kimuundo, ili kwamba tuweze kuboresha dira yetu, dhima yetu na utumishi wetu na mikakati ambayo tumekuwa nayo kwa mpango wa kimaendeleo ambao tumekuwa nao kwa miaka karibu 6 sasa.
Na pengine tutarajie nini katika mabadiliko haya ya katiba?
Mara nyingi mabadiliko ya katiba yanalenga kuboresha sura ya kanisa, miundo ya kanisa na mipango mbalimbali ya kimaendeleo ambayo katiba inaitafsiri. Na tunafikiri kwamba kwa kipindi hiki ambacho tutakuwepo hapa na vipindi vingine, maana huu ni mchakato tumeuanza mwaka jana, tuendelea mpaka mwaka kesho, Mungu akitusaidia, tufanikiwe kuona maeneo yale ambayo yana udhaifu katika katiba yetu, maeneo ambayo nafikiri sasa kwa wakati ulivyopita na jinsi mwendo wa kimaendeleo umekuwepo kwenye kanisa letu, yanapaswa kubadilishwa, kuwekwa vizuri. Mambo ambayo tumejifunza katika hii miaka 20 sasa tangu katiba hii imekuwa kazini, mambo ambayo tumeona kwamba haya mambo hayajaweza kuzungumziwa vizuri, haya mambo yametuletea namna fulani ya upungufu katika kutekeleza mambo yetu, muundo wetu hapo umekuwa dhaifu, hapo umekuwa dhaifu. Sasa kikatiba inabidi kufanya marekebisho. Kwa hiyo maamuzi ya mkutano wa mwaka 2021 ulipitisha kwamba mchakato uanze wa marekebisho ya katiba, yale maeneo ambayo tunaona yanatakiwa kurekebishwa yarekebishwe. Kwa hiyo tulianza kwa kuitisha makanisa yetu ya mahali ili yaweze kuleta mapendekezo, wachungaji wetu waleta mapendekezo, na tulipokea mapendekezo hayo katika ofisi yetu kuu. Tuliyachakata na baadaye kamati ikaundwa na halmashauri kuu, ikapitishwa na mkutano wa mwaka kwamba ishughulikie marekebisho ya katiba. Na tumeendelea kufanya kazi hiyo tangu mwaka jana. Hiki ni kama kikao cha tatu tangu mchakato umeanza, na tunaamini Mungu atatusaidia tuweze kufikia kila ambacho tunakitaka katika mchakato huu.
Katiba hii itakamilika baada ya muda gani?
Kwa taratibu, tunapoendelea kuchakata na kuweka mambo na kuipitia na kusaisha kulingana na mapendekezo tuliyopokea toka makanisani, tutaenda kuyawasilisha katika mkutano wa wadau ambao tumepanga mwezi wa 10 tarehe 27 kuendelea hapo. Tutakutana Dodoma kwa ajili ya kupitia marekebisho haya. Tutayawasilisha yale mapendekezo yao, tumeyajumuisha, tumeyafanyia kazi, tumeweka hivi na vile. Tutaenda kuwasilisha kwao, kamati yetu itakwenda kuwasilisha kwa wadau, tupate mirejesho yao, wanasemaje juu ya haya, labda kuna namna kuboresha zaidi, labda kuna hiki, hiki hapana. Sasa matokeo hayo yatafanyiwa kazi tena, alafu utapanga mkutano wa mwaka unaofuata utakwenda kuyathibitisha. Kwa tunafikiri mchakato huu utaenda mpaka mwaka 2023.